Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharafana ama alhamdulillahi alladhi sharafa Ramadhana wa anzala fihi at-taurata waz-zabura wal-injil wal-Qur'an wa faradahu ala ibadihi muslimina fi kulli amin min al-a'wam wa wa'ada ala siyamihi wa qiyamihi بالثواب الجزيل بين الآنام. قال الله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المختار. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. وقال أيضا جل شانه: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم في الحديث عن قتادة عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب أن يرى أثر نعمته على عبده. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na rambirambi kumlekezea Bwana Mtume, kiongozi wa daraja, kiongozi ambaye kwamba au mtume ambaye ni majivunio yake siku ya Kiyama kwenda kuniona mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, tukawe nasi ni miongoni mwa wale watakaokuwa chini ya raya yake. Na bila shaka kila mtu anayetembea juu ya mgongo wa hii ardhi ni jambo kubwa ambalo yeye analiomba kama hili. Vile vile nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakuna kufaulu zaidi ya kufaulu kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni wale tu ambao kwamba watafaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ndani ya mioyo yao kutapatikana chembe chembe za ucha Mungu. Ama baada ya hayo, kabla tuingie katika maudhui, kwanza ningependa tujaze safu ya mbele. Faya ayuha almuslimun, enyi Waislamu, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna shahrakum hadha, hakika mwezi wenu huu, shahrul azim, ni mwezi mkubwa mno, mwezi ambao kwamba mpo ndani yake ni mwezi ambao umesifika, ni mwezi ulio na thawabu kedekede, ni mwezi ambao kwamba umeyabeba mema ambayo kwamba laiti yatakupita basi umepitwa pahali pakubwa, kama ni biashara wewe umefilisika. Ni mwezi ambao kwamba laiti utakupita na iwe hukupata chochote kutokamana na mafunzo au hujaathirika na mwezi kama huu, wewe umepata hasara, na si hasara ya kwamba Hapa, lakini ukifika kwa domo au ukifika ndani ya nyumba upate nyumba yako imeungua na rasilimali zako zote zimepotea. Hapana, hii ni hasara ambayo kwamba itakukumba na itakupata mbele ya Kiyama, mbele ambapo kwamba watu wanaelekea kwa Allah wakiwa na milimbikizo na magunia na magunia ya thawabu, wewe unakwenda ukiwa mtupu, bali akiba yako itakuwa hazina imejaa tu ni ya madhambi. Ndugu zangu katika imani, hakika mwezi wenu ambao kwamba mpo ndani yake ni mwezi mtukufu mno. Tafuteni utukufu ndani ya mwezi huu, tafuteni utukufu kwa kufunga haki ya kufunga. Tusifunge kama tu kuibeba kama uraibu, bali tufunge haki ya kufunga na tujipambe na sifa za watu waliofunga. Tusifunge tu kwamba amefunga Salim tukubali Salim amefunga, au tufunge tu amefunga Jumaa tukubali Jumaa amefunga, au tufunge tu kwamba sijui Saleh amefunga basi tukubali tu amefunga. Hapana, huyo Saleh, huyo Jumaa, huyo Muhammad, huyo nani, wafunge kama walivyoipata funga ilivyokuwa ikifungwa. Hapa ndipo tutakuwa tumepata kufaulu kwa hali ya juu. Ndugu zangu katika imani, tunaambiwa hakika mwezi wenu huu ni mwezi mkubwa mno, japokuwa utaupata pale ndani ambapo kwamba Allah alipozungumza inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, kwamba miezi mitukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, au miezi iliyopo katika kalenda ya Allah subhanahu wa ta'ala, kalenda ya Kiislamu ni miezi 12. Allah akatuambia ndani ya miezi hiyo kuna minne mitukufu, na huo wa Ramadhani pale haujatajwa, lakini uangalie utukufu wake mwezi wa Ramadhani, uangalie utukufu wake mwezi mtukufu wa Ramadhani. Saumu ambazo kwamba utazifunga nje ya Ramadhani na saumu ambazo kwamba utazifunga ndani ya Ramadhani, saumu za Ramadhani ni marudufu na zinalipwa double. Ukaifunga siku moja na ukaifunga kwa usawasawa, kwa kuwa unataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, siku yako moja kila siku ukifunga unapata malipo ni sawa na kwamba umefunga siku 10. Inakuja moja kwa moja mpaka ukija ukifikisha Ramadhani siku ya mwisho unapata thawabu kana kwamba umezifunga siku 300. Hatimaye ukizijaza na zile sita unapata thawabu kana kwamba umefunga siku 360. Bimaana umefunga mwaka mzima wewe, haukula hata siku moja wakati utakapofunga sawasawa. Sasa swali ni kwangu na wewe ndugu yangu katika imani, kutoka ile moja mpaka leo labda sita na wengine saba, au labda leo wengine tano wengine sita, siku zako hizo sita ulizozifunga, una imani umefunga siku 60? Una imani uliifunga hii funga kama alivyofunga funga Umar, ama ulikimbilia funga tu uonekane kwamba uko mbele mbele wewe, dini umeipiga makamama wewe, wewe ni mwenye pupa wewe? Je, hizo siku zako sita unazo imani kwamba zina malipo kila siku moja ulifunga siku 10? Enyi ndugu zangu katika imani, hakika mwezi wenu huu ambao kwamba mpo ndani yake ni mwezi mtukufu, ni mwezi mkubwa na umebeba mambo yaliyokuwa makubwa. Shahra tasuru fihi rahmatu, ni mwezi ambao kwamba zinamiminika kwa wingi rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma za Allah zinawapata wengi kutokamana na ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwani ile siku mwezi ulivyoandama, yule aliyeushuhudia na kuuona, kama uliuona ndugu yangu, yule ambaye kwamba ameuona ile asubuhi yake, Bwana Mtume anasema faida tusbih, muda tu alivyoamka ummati Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala la yatruk abdan min hadhihi ummati, Mwenyezi Mungu haachi hata mtu mmoja kutokamana na umma huu, illa ghafara la, isipokuwa kila mmoja huwa ashamsamehe aingie ndani ya Ramadhani akiwa msafi. Je, usafi huo anaozungumza Mtume na ule wa mimi na wewe tulivyoanza saumu ya mwanzo mpaka leo hii hapa tulipo, kwamba tunaenda kutaka kuimaliza kumi la mwanzo, ndo vile walivyofunga wenzetu. Ni mwezi ambao kwamba unashuka rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mimi na wewe ndio wale ambao kwamba imewashukia hiyo rahma? Ni maswali tuulizane, na kila ukikaa ujifanyie mtihani mwenyewe peke yako.
Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia taqullaha wal tanzuru nafsun ma qaddamat lighad, muogopeni Allah kisha muangalie nafsi zenu mumeandaa nini kwa ajili ya kesho yenu. Muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kisha muangalie na hizo funga zenu, je, zina malipo mbele ya Mola wenu? Ama unafunga tu kwa ajili ya kwamba umeona nduma, kumenunuliwa nduma za 150, that's why huna budi wewe kufunga. Jana tulikula laku maharagwe ya kesha, so huna budi kufunga kesho. Ukisema ufungi utashinda njaa. Kumepikwa njera lakini za nusu kilo unga, so kesho ukisema ufungi gurusaa njera zitakuwa zimekwisha, so huna otherwise, kesho ni ufunge tu. Wewe ndo mtegemewa, wewe ndo baba, wewe ndo mama, watoto wanafunga, so huna budi kesho lazima ufunge. Wewe ndo mwenyewe unabeba michuma ndani ya nyumba, wanakuona six star, umekata kabisa. So vitoto vidogo vidogo vinafunga, so kesho huna budi lazima ufunge. Je, sisi tunafunga kwa ajili ya Allah kweli kutarajia ule msamaha, au tunafunga tu kwa kuona nishai? Tunaona haya. Iziko swali langu hili, iziko wengi tunaona haya, tunafunga tu kwa kuona haya. Ah, Habibu, sijida yote hii sipofunga watu watanionaje mimi bwana? Sasa wewe huna cha kwamba Allah ataichukuaje, wewe watu watanionaje? Na yeyote atakayefanya lolote kwa ajili ya watu, wallahi mbele ya Allah atarudishiwa. Mbele ya Allah halina msaada. Yeye atakuwa anatafuta macho, na siku ya Kiyama ataambiwa, tulijalia macho yakakuona, lidha malipo yako ilikuwa ni yale macho, hapa huna mashiko. Tufanyeni yote tunayofanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. So mwezi wenu huu unashuka rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kithirisheni mno kufanya yale mambo ambayo kwamba ni ya taa. Pendeni sana kuleta nawafil, pendeni sana kuziswali hizo swala za suna, kwa sababu yote unayoyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni 1 kwa 10. Kila utakalolifanya unalipwa 1 kwa 10. Kapiga kasuna kako vizuri kabisa, basi hiyo suna yako inalipwa 1 kwa 10. Hiyo unaiswali kwa mara moja inalipwa mara 10. Tuzidi kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tukiwa nje ya Ramadhani, ukimswalia mara moja unalipwa 10. Je, ndani ya mwezi wa Ramadhani moja italipwa ngapi? Fanya hesabu vizuri. So tusiache kufanya mambo ambayo kwamba ni ya nafili. Ndugu yangu, usiache kukaa na udhu. Penda kukaa na udhu ili ulete istighfari zako, labda umeteleza ukasoma Qur'an unapata thawabu kamili kamili. Haya ni mambo ambayo kwamba tuambiana na tuyatende ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sikukaa kukumbushana tu bwana, jana Chelsea wakapigwa 8-0 wale wapuuzi nao. Si mambo haya ndani ya Ramadhani, si haya. Jamaa kapewa redi yule naye kakwaya yule. Yaani si mambo haya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi ambao kwamba unashuka ndani yake rehma, na ni mwezi ambao kwamba tunatakana mimi na wewe tuzidi kufanya khairati ama taa, yale mambo ambayo kwamba anayaridhia Allah. Kwa nini? Ni mwezi ambao kwamba tunaambiwa tusaffadu fihi shayatin. Hapa ndo kuna kipindi dhidi yangu na kipindi dhidi yako. Ni mwezi ambao kwamba anafungwa Iblis lain. Ni mwezi ambao kwamba mashetani wanatiwa nyororo. Kama utapita utaingia kwa chaneli yangu uangalie, nilizungumza vizuri sana namna shetani ametiwa nyororo. Sasa je, katika fikra zetu na akili zetu, hivi ni kweli shetani kwetu sisi ametiwa nyororo? Wewe unayenisikiliza, kwako shetani katiwa nyororo? Kwenye mishipa yako ametiwa kweli nyororo? Hal taarifu maana saum? Wewe unajua nini maana ya saum? Ama unakuta saumu ni kushinda tu njaa, ikifika magharibi watu wale, watu walale, ikifika saa 7 za usiku kama desturi tunajifundisha tuamke saa 9 tule tena, alafu kiamka watu washinde tena njaa, ikifika magharibi watu wale. Hiyo ndio saumu. Saumu ni kujikataza na kila makatazo yote, kula na kunywa na kujikataza makatazo yote ambayo kwamba yatapelekea wewe uwe utafungua. Usishangae Kama mpaka dakika hii tupo katika Ramadhani 10 la mwanzo tunaelekea kutoka kulimaliza, lakini kuna watu bado wanazini ndani ya Ramadhani. Alafu hii pia ni Ramadhani, bado tunasengenya ndani ya Ramadhani, bado tuna bughudhi ndani ya Ramadhani, bado tuna chuki baina yetu ndani ya Ramadhani. Hii si ni kushinda tu ndugu zangu. Alafu nisikwambie mimi ubaya wangu ama ndio uzuri, labda napenda kuambiana, kwa sababu hapa sote tunapita duniani, ni njia tunapita, na hata wewe unapita. Kuna siku kati ya siku labda utakuja kunipata huko nimeanguka kando huko kwenye mbuga nimeanguka. Huyu jamaa alikuwa akituambia, basi ukitaka utanipiga teke, ukitaka utanibeba, lakini mradi tunatibiana hapa. Ni mwezi ambao kwamba anafungwa Ibilisi nyororo, anatiwa ndani ya bahari. Sasa hebu angalia wewe hali zako, Ibilisi amefungwa uko hivyo. Je, kama singefungwa ungekuwaje? Hatumzungumzii mtu mwingine. Haya nayazungumza, naiambia nafsi yangu na nakwambia na wewe. Mimi hivi nilivyo, jiulize, mimi hivi nilivyo, Ibilisi amefungwa. Je, kama angekuwa yuko wazi ningekuwaje? Amefungwa Ibilisi, funga yangu ni hii. Amefungwa Ibilisi, ongea yangu ni hii. Amefungwa Ibilisi, dhana zangu kwa Waislamu ni hizi. Amefungwa Ibilisi, kula yangu ni hii. Amefungwa Ibilisi, chuki zangu ziko hivi. Amefungwa Ibilisi, swala yangu iko hivi. Niko ndani ya Ramadhani, swala yangu iko hivi. Ni mwezi ambao kwamba mashaitani pia hufungwa. Watuftahu fihi abwab aljinan, na ni mwezi ambao kwamba hufunguliwa milango ya pepo. Milango ya pepo hufunguliwa. So hapa kitu ndogo unatelezea peponi, kujitengeza kidogo umetelezea peponi. Tupende sana, kama nilivyotangulia kusema, tupende sana kuyatenda ya nawafi. Ziswali mno swala za suna, qiyamul layl usikose. Soma Qur'an, kama utaisoma huna udhu upate moja, ama uisome ukiwa na udhu nde kule upate thawabu zaidi, ama ukiileta uisome katika riwaya zingine herufi moja unalipwa kwa 10. Je, ndani ya Ramadhani ukiisoma hiyo Qur'an? Ni mimi Muislamu anaongea na wewe Muislamu unasikia. Sisi tuna shughuli nyingi mpaka leo imekwenda kufika labda 5 au 6, lakini hebu jiulize, umefikisha juzuu ngapi katika hiyo Qur'an kutoka Ramadhani ilipoanza? Ubishi tu. Wewe bora ukae ufuatilie Man City tu, lakini kuifuatilia kusoma Qur'an kila siku iangushe na juzuu. Ya Allah, mimi kwetu wale itakuwa hii ngoma hii. Hii ngoma hii. Wazee wetu walitupangia kwamba siku chungu mosi vile inavyoenda kuanguka inaanguka na juzu moja, chungu pili inaanguka na juzu ya pili, mpaka tukifika tatu umemaliza masafu nzima. Bali kuna watu wanajihitimisha zaidi ya mara 4, zaidi ya mara 10, zaidi hata mara ngapi huko. Je, jiulize wewe ifunga yako kwamba Ramadhani ni mwezi mzuri, mwezi mkubwa, mwezi wa rehma. Wewe hizo rehma umezipataje kupitia na Qur'an? Ama nakuta ukifunga umefunga tu basi ishatoka, hakuna haja ya kusoma Qur'an. Tuliambiana katika majuma yaliyopita, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, huu mwezi ama sio eti ama labda nazungumza haya lakini tuko nje bado hatujaingia ndani ya Ramadhani, mimi nabobokwa tu. Shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, alladhi ndio mwezi ambao kwamba unzila fihi alquran, imeshuka ndani yake Qur'an. Wewe ukimaliza tarawih unakimbilia tu kulala kulale. Wewe katika funga yako unashinda tu ukitembea, wengine wanashinda kwenye PS tu. Tuko hapa tunaongoa saumu bwana. Mtume akacheza PS namba ngapi au wapi au game gani? Naulizia tu wabishi. Kuna watu maana ni wabishi. Ikiwa kucheza PS ni kuongoa saumu, mtume kacheza namba ngapi? Kusikiza hizo hewa ni kuongoa saumu. Wewe tuambie mtume kasikiza hewa zipi? Tusomeni Qur'an, tulete dhikri ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwani tumeambiana ni mwezi mkubwa. Watughliqu niran, Na ndio mwezi ambao kwamba inafungwa milango ya moto. Angalia, malaika wa motoni hawana kazi. Malaika wa kuandika madhambi hawana kazi, usiwatie kazi. Malaika walio na kazi sasa hivi malaika wa kuandika thawabu tu. Lakini ujue sisi binadamu, sisi ni watesi kabisa wa nafsi zetu. Sisi tuna bidii mpaka hao mabwana tuwarudishe kazini. Wamepewa hofu ya kututuandikia sisi madhambi. Lakini utampata mtu ndani ya hii Ramadhani bado amezini, ndani ya hii Ramadhani bado ni mrongo, ndani ya hii Ramadhani bado tumekaa dori tunampangia mtu, ndani ya hii Ramadhani maroho yetu ni machafu, ndani ya hii Ramadhani ati imefungwa milango ya moto kwako wewe. Ati pepo iko wazi kwa ajili yako wewe, mzandiki, mnafiki, mdhabdhabina. Tugeuke bwana, tugeuke, tuzidishe kuyafanya mema ili mema yatupeleke pema, ambapo kwamba pema pale wamejaa wema, nao si wengine ni mitume na mashahidi na watu wema na wakweli. Ndugu zangu katika imani, tujiepushe na yale ambayo kwamba ni maovu au mabaya, na kwa kufanya hivyo yardha Allahu ta'ala ankum, Mwenyezi Mungu atawaridhia ni nyote au atawaridhia kati yao viumbe ambao kwamba watakuwa wanatenda mema. Napendeni zaidi kufanya yaliyokuwa mema, hasa vitendo vya taa, na mzidishe kuleta tauba, kwa sababu kila mmoja kati yetu sisi ni mkosi, na mbora kati ya wale wakosaji ni mwenye kutubia. Timing ndiyo hii. Sisi tuna matatizo mengi, laiti yale matatizo kila mtu ataambiwa atoe matatizo yake kiasi tu, tukajaze choo pale, kile choo kitajana mpaka tutataka sehemu nyingine tujaze matatizo tuliyokuwa nayo. Laiti utaambiwa yale matatizo yako sahihi uyatunge kitabu, watoto wadogo walioko chini ya miaka 3 wataisoma kama syllabus na hawatakumaliza matatizo yako. Sasa ndiyo chance hii, ndio fursa dhahabia, golden chance. Hapa omba matatizo yako, lia kwa Allah. Huu ndio mwezi ambao kwamba unakupasa wewe uko ndani peke yako, kati yako wewe moyo wako umefungulia Mola wako, swali, soma Qur'an, lete dhikri, lia kwa ajili ya Allah. Lakini ya wapi? Mimi na wewe hatuwezi kulia, sisi sura ngumu. Mwalimu, mimi kulia bwana. Mimi kulia nayo ngumu bwana. Kwa nini? Mwalimu aona tu sura hii. Tafikia barabara ya Mara. Yaani ya kulia hawezi. Mwambia eti mwalimu, mimi wewe nipige ngoto, kunja ngoto hii. Piga hapa. Siwezi lia, unaniambia mafikira fikira tu naweza kulia. Hiyo nitakuwa chizi. Ndugu yangu, wenzetu walifaulu kwa kukumbuka makosa yao na kulia. Lakini wewe na mimi macho ambayo kwamba yamekuwa makavu hivi, unakuta kuna kutoboa ndugu yangu. Hivyo tuamue kufunga. Tuamue kufunga, haki ya kufunga ili Allah aweze kutukubalia na tufanye yaliyokuwa mema ili mema yatupeleke sehemu ambayo kwamba ni njema. Ama tukiingia moja kwa moja ndani ya khutba, kwa sababu ilikuwa hatujaingia ndani ya khutba, na ni ngumu sana kuanza khutba ndugu zangu kukiwa na watu 9 tu ndani ya msikiti, alafu kundi lote liwe halikupata ambayo kwamba mlikuwa mnataka kuiongea. Leo hii tutazungumzia imani. Na kwa nini tunazungumzia imani? Kwa sababu mwezi tulionao ni mwezi wa watu wa imani. Mada yetu kuanzia wiki hii itakuwa ni imani, japo tutaizungumza kwa uchache ili tuweze kuipeleka peleka mpaka ijeishi. Tutazungumzia imani kwa sababu mwezi wenyewe ni mwezi wa watu wa imani. Kama hauna sifa ya imani, please tafadhali with capital letters tupishe, tunataka kuongea siri ya watu wa mwezi huu. Bila shaka kuonyesha kwamba sote sisi ni waumini. That's why tumetulia tupate habari na salamu ambazo kwamba Mungu wetu ametuandalia. Aliwaita Allah katika juma lililopita waumini, akawaambia kutiba alaikum siyam, mmelazimishwa kufunga.
Hatujalazimishwa kushinda njaa, bali tumelazimishwa kufanyaje? Waislamu tumelazimishwa kufanyaje?
Kufunga.
Bali hatujalazimishwa kufanya kushinda njaa. Sisi tumelazimishwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kufunga, na hatujalazimishwa kushinda njaa. Kufunga ni nini? Kujizuilia na vyote ambavyo kwamba vitasababisha uwe utafungua, kwa kuona, kwa kuongea, kwa kutamani, kwa kusikiliza. Hii kula imekuja last. Kula kwa sababu hata mtoto mdogo miaka 7 anaweza akafanya vitu kama hivi. Lakini mimi na wewe, haya yote ambayo kwamba yamezungumzwa ndio wameambiwa wale waumini. Tukiangalia kusikiliza, Allah hataki tusikilize mambo yasiotuhusu, mambo ambayo kwamba yataharibu funga zetu. Kuongea, Allah hapendi tuongee maneno yaliyokuwa machafu yenye yatapelekea karaha ndani ya funga zetu. Akili zetu pia tuwe na mpambanuo uliokuwa mpambanuo wa maana. Hawa ndio ambao kwamba Allah amewaita, na bila shaka ni mimi nizungumza na wewe unisikiliza. Allah akatuambia mumelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa wale waliotangulia kabla yenu nyinyi. Tusisikie kuonewa, ila tuishi tukijua kwamba wapo watu ambao kwamba walifunga kabla yetu sisi. Tukiendelea na kutaka kujipeleka tu mbio mbio, tunaambiwa fasumu fihi siyama, ndani ya mwezi huu mtakatifu wa Ramadhani fungeni tena, muhakikishe mnazifunga kwa usafi na njia iliyokuwa fasaha saumu zenu. Usifunge na ukawa na shuha katika nafsi yako. Usifunge na ila hali wewe bado ni mchoyo. Usifunge ukiwa hivyo. Angalia masahaba kama watu 12 wote wanaenda kukufa na kiu, wakati kitoma cha maji kipo. Maji yako, lakini masahaba 12 wote wakafa na kiu. Mpaka mwenye alikuwa yale maji ni yake pia alikufa na kiu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyowajenga katika ukhuwa, ukaka ndani ya dini ya Kiislamu. Sisi hatuna ukaka. Ukaka mimi sina, mimi nimezungumza, hata wewe huna. Udada wewe unasikiliza huna, hata yule aliye kwa nyumbani pia udada hana. Ah, huyu ni mpe, huyu ana mimi siwezi mpa. Tuliambiana siku zingine hapa, chunga ndani ya alfabeti zote ya Kizungu uliyoisoma NASA na ya Kiarabu uliyosoma shule, chunga sana na herufi C na uchunge sana na herufi S. Huenda ikakusababisha hata pepo usiingie. Ah, ingia ndani ya pepo, wallahi mimi sina funguo. Yaani ulizoea kutamka neno sina. Ya akhi, ndio muda huu watu wanatakana waingie ndani ya pepo. Sasa mimi sina nguvu, nitasimamaje? Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha Mtume atuambie mkono unaopendeza zaidi kwake ni mkono uliokuwa juu, mkono wa chini haupendi. Kwa sababu mkono wa chini kazi yake ni kupokea, bali mkono unaopendeza mbele ya Allah ni wenye kutoa, na kutoa ndio mwezi wake huu. Na sisi kutoa ni ngumu. Bora mtu mkamue pimples, bora mtu mkamue pimples, jua linawaka, kuliko kutoa shilingi yake kwa ajili ya Mungu wake. Bwana Mtume anamuona kijana anamwambia, alaka malu, wewe kijana uko na pesa? Kijana akasema naam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia faqaddimuhu, itangulize kwa Mola wako. Kijana akauliza kwa nini? Bwana Mtume akamwambia fa innal qabra sunduqal amal, kaburi yako ndiyo bank, ndiyo hazina, ndiyo akaunti ya matendo yako yote. So mali yako itangulize pale ili ukifa ukakutane nayo pale. Masahaba 12 wanakufa na kiu kwa ajili ya mapenzi tu kati yao. Je, mimi niliyefunga na wewe uliyefunga unanisikiliza, wewe una mapenzi na mimi au mimi nina mapenzi na wewe? Na hao ndio waumini. Wewe una uumini gani kama huna mapenzi na ndugu yako Muislamu? Na hao ndio waumini. Bwana Mtume anawasifu waumini akisema almu'min lilmu'min yashuddu ba'dhuhum ba'dha, ama almu'min lilmu'min kalbunyan, muumini kwa muumini mwingine ni kama kuta, ni kama huu ukuta na ule ukuta mwingine pale, vimeshikana, yashudduhum ba'dhuhum ba'dha, vinatiliana nguvu kwa kulisimamisha jengo. Ndiye mimi na wewe. Wewe mbona unasherekea kuniona ninaporomoka, na mbona mimi ninasherekea kukuona wewe unaporomoka?
Hiyo ndio sifa ya waumini. Na tupo yakizungumza na kuingia karibu, unasikia yanakwenda mpaka kwenye kucha za miguu, alafu unatengeza chuki, unapandisha tena kaa ruhani vile. Tuache masahaba 12 wanakufa na kiu wakati maji yapo. Wa kwanza analia, ishtadda alayya al-atash, ishtadda alayya. Mwenye maji anataka kunywa, akaangalia kuna mtu ana kiu hata kuniliko, akakimbia kumpelekea. Alipompelekea mwenzake, yule mwenzake yashika maji akaanguka akazirai. Aliyepewa maji naye baada ya kuwa anywa, anataka kufungua anywe, anasikia ishtadda alayya al-atash, anasikia mwingine anasema nimezidiwa na kiu, ya nafsi ya nafsi. Huyu naye aliyepewa akampelekea mwingine, kikazunguka kitoma mpaka kikarudi mwisho kwa mwenyewe, mwenyewe amekufa na wale wote wakafa na kiu. Unakuta ni kwa nini? Ni kwa sababu walikipendana masahaba, na sisi hatupendani, wanafiki. Tunafunga urongo, tunafunga hatupendani. Unafunga umebeba tende tatu, unaingia nazo kwa moski, lakini uko radhi uzifiche ukale chooni, mwingine asikuone. Huu ndio uumini wetu. Tunafunga lakini utapata nyumba ya muumini iko na tende za last year, gunia last year, mpaka zinashikana na za Ramadhani hii, anakwenda kutoa anaingiza. Huu ndio uumini tulionao. Huu ndio uumini tulionao. Muumini leo yuko radhi bibi yake akarange kunanukia, lakini jirani yake muumini awe anasikia harufu tu, alafu wanahadithiana, nimeona wanachemsha viazi, hawana hata tomato. Watajua sasa saumu imewapanda mpaka kwenye masikio. Fanya mchezo kufunga wewe. Huu ndio uumini tulionao. Alafu eti nisikwambie, si nitakuwa ninakudhulumu. Mimi lazima nikwambie, ili ukinichukia ukayafanyie kazi, kama hayatakufaa wewe yatafaa na kizazi chako. Bado hatujaingia kwenye hiyo aya kuwafuata wenyewe namna walivyokuwa. Angalia wenyewe wanakufa na kiu watu 12 na maji yapo. Wenyewe walioitwa waumini wa kweli wanakufa watu 12 na maji yapo. Nisikwambie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo hayupo, yuko kando. Masahaba wakakaa kando porini, wakasema tumsurprise Mtume. Wakasema ai, unaweza msurprise Muhammad? Wakasema tumfanyie surprise. Haya, tufanyeni. Wakachinja ngamia. Angalia wenzetu walivyokuwa na mapenzi. Wakachinja ngamia, wakagawanya gawanya nyama zote. Hii mtampelekea paka Mtume. Pelekee, tusimwambie pia atoka wapi. Akapelekea, alafu wengine wakaanza kuzungusha nyama zote zikakatwa katwa, kikabaki kichwa. Watu wanagawanya. Basi tunaambiwa kile kichwa kilitembea kutoka saa 2 baada ya Isha mpaka mtu wa mwisho anakishika kile kichwa hivi anapewa, ni adhana ya subuhi. Kila anayepelekewa, mimi nishapika, mboga zimebaki zipo za kesho. Hebu asante. Aonekane amepokea, kwa sababu Bwana Mtume kana la yarudhu alhadiya. Mtume alikuwa harudishi zawadi na alikuwa akiwafundisha hivi maswahaba. Akipewa anasema asante, nimekubali. Akiondoka anachukua ile kichwa mpelekea mtu mwingine. Huyu mwingine naye akipelekewa anasema lakini chakula na mboga zipo, labda fulani hana. Angalia wenzetu walikuwa labda fulani hana, labda fulani ni mhitaji, labda kadha, labda yeye ana tatizo hili, labda yeye. Wenzetu walikuwa wakiwaziana mazuri. Wewe umefunga roho chafu kushinda jalala. Umefunga akili na kuwa chafu, mawazo ni mabaya kushinda sewage. Waangalie wenzetu kupitia kwa Bwana Mtume, namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowafundisha kwamba Mwenyezi Mungu anapenda hivi. Hadithi iliyotokamana na Qatada, imetokamana na Umar bin Shuaib, imetokamana na babake na ikatokamana na babu yake. Qala, anasema Qatada kwamba amesema Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, inna Allaha yuhibbu, hakika Mwenyezi Mungu anapenda. Angalia yale anayoyapenda Mwenyezi Mungu ili upate sifa ya kuitwa muumini. Na hakika Mwenyezi Mungu anapenda anyura, kuona. Hakika Mwenyezi Mungu anapenda aone athara ni'mati ala abdihi, athari ka alama japo kadogo tu ka neema zake kupitia mja wake. Neema ya kwamba umefunga na unaridhia na unataka radhi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umekaa unasoma Qur'an, unaleta tahlil, unaleta tahmid, Unaswali hizo nawafil. Je, ndugu yangu unawahi? Wewe unawahi? Ulipo unatafuta maisha tu, maisha aliyatafuta babu ya babu yako, babu yake, sasa babu yao, yule babu yao, sasa babu yao alikuwa akitafuta maisha na aliyaacha maisha akafa akayaacha. Wewe utaweza maisha? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Bin Umar, alimuita akamwambia, kun fi dunya kaannaka gharib, ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni, au abiri sabili, au mpita njia. Kwa hiyo huyu ndo ameingizwa ndani ya box. Sisi wajanja tuko nje ya box, si ndio? Yale ambayo aishi kama mgeni, lakini sisi tunaishi katika dunia kama wenyeji. Maana wewe huko hapa na ndio ushamaliza hivi. Kukufa kwako bahati mbaya, bahati nataka kukutoa ukungu wa akili na kukuchokora masikio ujue kwamba kufa kunakuja tena baghtatan, ghafla. Tunaweza toka hapa tu ikabidi umetutia kazi tukuchimbie shimo ili tukuzike kesho. Achana na huu ulimwengu, umepita wengi, umepita watu wakubwa, watu ambao kwamba laiti ataletwa leo anachukua watu sita ambao kwamba tunajua wana nguvu, anatia kwa mfuko wake sawa na kwamba ametia 6 bob, na atoke mbio hapa sawa na kwamba ametia ngumu tu hapa. Watu wa kaumu Ad, watu wakubwa wakubwa, lakini Allah alivyokasirika aliwapoteza na upepo tu, na wakapotea, na ikawa ndo hivyo. Watu waje, yuwapi Firauni, yuwapi Qarun, yuwapi Namrud? Seuse mimi na wewe. Yuwapi tajiri Nabiullahi Suleiman? Yuwapi mfanyikazi mahiri Nabiullahi Zakaria aliyokuwa akipiga randa na kutengeza vitu saa zote akili yake ameishuhudisha? Yuwapi? Itakuwa mimi na wewe? Mrudie Allah, muda ni mfupi huu na hujachelewa. Hujachelewa ndugu yangu katika imani, hata kumi la mwanzo halijakwisha, mbona umekata tamaa? Kwa sababu kuna watu wana imani kwamba wao hawasamehewi. Haya ndiyo yafanya mimi siwezi samehewa bwana. Kwa nini? Mimi Mchuru nimelala naye, Mkisii nimelala naye, Mluya nimelala naye, hizi kabila za Kenya hizi zote haziniambii, hizi zote nishajaribu hizi. Yaani yeye nayo ndo fani yake. Lakini ndugu yangu katika imani, nataka nikukumbusha kwamba ulimwengu tuliopo ni ulimwengu wa majaribio, ulimwengu ambao kwamba hatuwezi kabisa, ni ulimwengu tumtegemee Allah na tumrudie yeye tu, kwa sababu huwezi pita popote mpaka ukutane na fani ya maovu. Allah anatuambia tuweze kujitoa moja kwa moja mbele yake ili kule kwake tukaweze kupata mafanikio ambayo kwamba mimi na wewe tunayataka. Waumini ambao kwamba Allah amewaambia, ambao kwamba anatakana Allah anataka azione athari za uchamungu kutoka kwao, anawaambia wama tunfiqu min khairi, na kama mkitoa chochote kutokamana na khairi, na kama mtafanya lolote kutokamana na yale mambo mema, fa inna Allaha bihi alim, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya wema ambao kwamba mnaofanya yeye ni mjuzi. Usifanye jambo kwa kuonekana, fanya jambo kwa kutaka kumridhisha Allah. Kumbuka tushaambiana huku nyuma kwamba ukiwa unafanya jambo ili uonekane mbele ya Allah huna fungu. Kwa nini? Siku ya Kiyama utaletwa na uwanja umejaa tele, unaitwa ya fulan ibn fulan, tena na jina lako zuri lile unalopenda uitwe nalo, ya fulan ibn fulan, ulikifanya kadha na ukifanya kadha na ukifanya kadha, kwa sababu tu ya kutaka watu wakuone. Mashallah, sisi tushakulipa kwa sababu kuna pote kubwa lishakuona. Na hapa katika kiwanja hiki leo huna fungu. Tunataka itoke hivyo. Sasa kila tukifanya tufanye kwa ikhlas. Funga tufunge kwa ikhlas. Ukitoa toa kwa ikhlas. Ukiswali swali na ikhlas. Ukisimama usiku simama na ikhlas. Ukileta dua mlilie Allah ukijua unamlilia nani. Hivi unaweza kumwangukia mkeo tu kwa sababu amekukosea ama mmekosana, ameamua kulala kando. Unaweza kumwangukia, lakini huwezi kumwangukia mtoa pumzi za mkeo na mtoa pumzi zako. Huwezi mwangukia huyu. Mwisho kabisa napenda nimalize ili leo tuachie hapa.
Ndugu zangu waumini wa kisawasawa, Allah anamfundisha Mtume, anatuambia kwamba katika hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas, radhi ya Allah imwendee Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema thalathun, mambo matatu, naomba mimi na wewe tuweze kujiingiza mpaka tupatikane ndani ya sifa hizi tatu. Thalathun, mambo matatu, man kunna fihi, yule ambaye kwamba atakuwa nayo mambo matatu hayo, hasabuhu hisaban yasira, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atamuhisabia hisabu iliyokuwa nyepesi. Bila shaka kila mtu ana hamu ya kutaka kusikia mambo haya matatu ili ayaanze kuyafanyia kazi, lakini si kina sisi kina mabodybuilder. Mtu anakupa ahadi na kutandika ngumi mpaka ukatafutwa kuchimua kwa daktari na kupiga ngumi na hii yangu na kupromise miezi 6 uchemui wewe. Uchemui ameapa huyo. Ninakupiga ngumi mpaka ninabetesha mishipa ya mate hivi. Mi sulu namba ingine hii. Si tunajua maneno yetu eh? Namwambia mtu live, hii namba ingine cheza mbali. Thalathun, mambo matatu, man kuna fihi, yule ambaye kwamba atakuwa nayo hisabu yake itakuwa nyepesi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukikosa mambo matatu haya huna sifa ya Uislamu, wewe sifa yako ni ya kikafiri. Kwa sababu gani tunaambiana kafiri si mkatho, kafiri si Pentecost, kafiri si yule unayemfikiria wewe. Kafiri ni yule yule ambaye kwamba yuko hapa but anapingana na aya za Allah na anapingana na hadithi za Bwana Mtume. Maana neno kafar maana yake ni kukataa. Ila wale wamejipiga vifua kuonyesha kwamba sisi ndo wenyewe tuko mstari wa mbele, tumekataa, wengine waje nyuma. Wale sasa ndo viongozi. Mambo matatu yule ambaye kwamba atakuwa nayo, hisabu yake itafanywa nyepesi. Na si ile la kuwa hisabu itakuwa nyepesi tu, wa udkhilul janna, na vile vile pia ataingizwa peponi. Hisabu yake itakuwa nyepesi, alafu ataingizwa peponi mtu huyo. Jambo la mwanzo, tu'ti man haramak, kumpa mtu alokunyima, na ngumu nakupa tu yule roho inauma, ukileta na maneno hakuna chochote hapo. Usifikire nakupa nasikia raha hivi, mimi nakupa roho inauma. Usifanye, mpe kwa ikhlas, roho safi, roho hata isikuume hapo. Watafu amman dhalamak, na kumsamehe alokudhulumu. Umsamehe mtu alokudhulumu. Unasikia fulani kazi yake kukusengenya, wewe msamehe. Unasikia, angalia mwana chuoni mmoja kati ya wanazuoni alimwandikia barua mtu baada ya kumsikia fulani alikuwa akimsengenya fulani ambughudhi, akamwandikia barua yake akamwambia, nashukuru kwa sababu ya kupata salamu zako kwamba una bidii ya kunifutia madhambi yangu. Wapi unasengenya mimi waniweza mimi? Uenda mpiga. Ah, usimpige. Huyu bwana amechukua garantii ya kukufutia madhambi. Jamani, mimi najitangaza kuanzia sasa hii, ukipenda sengenye. Kwa sababu naona laiti sasa hii tu nitakufa, nitakuwa kwenye matatizo. So na sign contract, ukitoka tuwe sengenye. Ili Ramadhani hii kwangu iwe kigezo na iwe kioo. Kwa sababu najua wazi nikipata kusengenywa kutoka moja mpaka kipembeni kule, wafanya mchezo watu 150 wa kusengenywa. Na kila mtu anajua kusengenya yake. Kwa sababu sina umbile la nguruwe, kwa sababu nguruwe amechukiwa na vitabu vyote vya dini, lakini yeye bado hunona tu hivyo hivyo. Yeye hajali. Lakini sisi tunaposengenyana kuna athari fulani. Wewe umejidhulumu nafsi yako, but mimi umenipa ofa. Mimi unanipa, ukimsengenya mtu unampa ofa. Yaani uko tayari unambebea mizigo ya madhambi yake, na wewe umedhulumu nafsi yako kwa kujibebesha mzigo ambao kwamba haukuhusu. Jambo la pili, kumsamehe mtu aliyekudhulumu. Jambo la mwisho, na kumuunga mtu alokukata. Fulani nisizungumzi naye. Kwanza mkinitajia ninasikia hata uso inabaki kuwa moto. Bora mnitandikie makaa ya moto nitaketia kuliko kuniweka pamoja na mtu.
Lain. Kwanza hii kitu naizungumza inanichukiza kweli. Hii kitu inanichukiza. Kitu kidogo tu mtoto unamuita ifrit. Kwenda lain shaitani rajim, ifrit wewe. Nataka kufundisha ujue ya kwamba ifrit huzaliwa na ifrit, punda huzaliwa na punda, mbwa huzaliwa na mbwa. Kama baba utateleza useme ifrit kuonyesha kwamba wewe ndio headmaster wa ifrit. Sasa kuna kauli msiongee wala msifikie huko. Maneno yangu ya mwisho kabisa, hadithi hii nimepokewa na Baihaqi. Maneno yangu ya mwisho kabisa, mambo matano ameyafundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo kwamba msiyapunguze. Kwanza yakipungua tu tunaleta hatari katika hii ardhi. Ni hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Ibn Abbas anasema ma tanqusu, anasema Mtume amesema ma tanqusu qaumul ahd, hawatoacha watu kupunguza ahadi, hawatoacha watu kufeli katika promise, illa salata alaihim aduwuhum, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia hao watu wawe watazidiwa ni maadui zao. Hivi hatujazidiwa na maadui zetu? Si Chelsea, labda Leicester wawe wametuzidia. Hivi maadui zetu hawajatuzidia? Leo hii utapata vitoto duna baligh miaka 3, lakini wanaambiwa wanakwenda shule kutoka Jumamosi mpaka Jumamosi, hawajatuzidi hapo. Ama nyinyi katika fikra zenu na uchache wa kufikiria mnaona huko ndio kuendelea? Mnaona hiyo ndio kuendelea, si ndio? Hebu rudi kawasome kina Zaid. Kawasome kina Zaid bin Thabit. Walihifadhi Qur'ani wakiwa na miaka mingapi? Wengine wakiwa na miaka 7. Miaka 7 ni watoto wadogo hao. Lakini sasa hivi unapewa wewe mtu mzima miaka 62, Surat al-Fatiha ukiisoma baada ya kuwa uombe mema unajiombea laana. Sirata alladhina an'am. Sirata ni unyo. Sirata ni unyo. Leo hii wazee wazima utawasikia labda wakisema sirata, alafu watu wote huko nyuma oh. Yaani wanamwambia Mungu sirata alladhina, tunakuomba ya Allah siku ya kiyama utuweke kwenye kundi la watu ambao kwamba utawaandalia sirata, unyo, ladhina an'amta alayhi, sirata almustaqim. Yani tunaomba unyo iliyonyooka ya Rabbi. Hatutaki ka unyo kenye kama legea legea, unyo iliyonyooka. Kama basi ni unyo, iwe unyo ya tairi ya tingatinga. Sasa niambie, kama unaomba unyo inakuwaje? Alafu huku nyuma baada ya kwamba tupuze, huku nyuma sote oh, yani Mola tukubalie hili. Kwa hiyo wewe unaona hapa ndo kuendelea huko. Huko ndo kuendelea. Kwamba tuje tuisome tukiwa kule, baada ya kwamba tanki zilikuwa ndo muhimu pale tuzipate, tunazifuatia kule kwenye. Bwana Mtume anasema hawatoacha watu kuvunja ahadi isipokuwa Mwenyezi Mungu naye atachukua ahadi ya kuwapatia maadui zao wawasaliti. Ahadi iliyopo, kitu cha kwanza ambacho kwamba kimeonyeshwa kwamba lazima kisomwe, muangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia na anamtuma, kauli ya mwanzo anayoambiwa Bwana Mtume, aliambiwa iqra, soma, lakini kwamba iqra physics, iqra biology. Aliambiwa iqra bio, zile formula zile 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 za Mtume. Kwamba hivyo. Kwamba hivyo. Bwana Mtume akasema ma ana biqari. Baada ya kwamba ifungua kama iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Hii akili yako ishafunguka hapa. Sisi tunajipoteza lazima. Kwa hiyo hawatoacha watu kutimiza ahadi isipokuwa Mwenyezi Mungu atawasaliti kupitia maadui zao. Wama hakamu, ya pili, wama hakamu bighairi ma anzala Allah, na hawatoacha watu kutoa hukumu, kuruka au kujipeleka kinyume ya yale aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu. Leo nampitia mtu maono tu, mimi kila nikimwangalia huyu bwana hatufai, huyu fedhuli, huyu bwana hii hapana. Allah anasema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda mkachukia kitu kumbe hicho kitu kina ubora kwenu nyinyi. Wa asa an tuhibbu shay'an, na huenda mkakipenda kitu wa huwa sharrun lakum, na hicho mnachokipenda ikawa ni shari kwenu nyinyi. Na hawatowacha watu kuhukumu bila kutumia kitabu cha Allah illa fashafihim faqra, isipokuwa Mwenyezi Mungu huwaletea ufukara ukawafinika.
Tuna maendeleo gani sisi? Sisi tuna maendeleo gani? Yaani tunahukumu tofauti na anavyotaka Allah, alafu tunalani maisha ya Allah, maisha tabu bwana, tabu wazileta wewe hakimu. Maisha bwana imetuzidia, hii itatuua kabisa. Bora ufe kuliko namna unavyopeleka hapa ulimwengu vile unavyokwenda. Naomba muda ili tuje tuendelee baadaye, kwa sababu nafikiri muda umekwenda sana. Mwenyezi Mungu ajalie maneno hayo machache yao yamenifaa mimi niliyazungumza na wewe uliyasikia. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki kwamba ni jambo zuri ili tuweze kulifuata. Mwenyezi Mungu aziunge na azitengeze saumu zetu. Mwenyezi Mungu ajalie mapenzi kati yetu kama walivyokuwa wapenzi maswahaba. Hadha, salamu alaykum.